Jamaika Thompson-Herah alipigwa marufuku na Instagram baada ya kutuma picha za ushindi za michezo ya Olimpiki ya Tokyo katika mtandao huo. Huku haya yakijiri, mashabiki hawataruhusiwa kutazama toleo la 18 la michuano ya dunia chini ya miaka 20 yatakayofanyika katika uga wa Moi International Sports Center Kasarani. Alvin Kausai na maelezo zaidi.
Thompson-Herah aliweka video kwenye jukwaa linalomilikiwa na Facebook, Instagram ikionyesha ushindi wake katika mita 200 siku ya Jumanne alipomaliza mbio za wanawake za mara mbili huko Tokyo. Kwa furaha ya mafanikio yake, Thompson-Herah baadaye alifichua alikuwa amepigwa marufuku mtandaoni kwa muda wa siku 2 kwa sababu ya masuala ya haki ya kuweka mitandao mbio za michezo za Olimpiki bila kumiliki haki ya kufanya hivyo. Kitendo hicho kilishtua wafuasi wa mwanariadha huyo kwenye mtandao wa kijamii, huku wengi wakioji mantiki ya kumzuia mwanariadha huyo kuweka ushindi wake kwenye mtandao. Miongozo ya mitandao ya kijamii ya IOC inasema wanariadha wanahimizwa kushiriki uzoefu wao na marafiki, familia na wafuasi kupitia vyombo vya habari vya kijamii na kidijitali, lakini hawawezi kuweka maudhui ya michezo ya Olimpiki yenye sauti au video. Ilhali wakati Kenya itahoji toleo la 18 la mashindano ya dunia chini ya miaka 20 katika kituo cha michezo cha kimataifa cha Moi Kasarani jijini Nairobi Agosti siku ya 17 hadi 22, hakuna mashabiki wataruhusiwa ndani ya uwanja huo. Katibu mkuu wa michezo Joe Okundo alisema kwamba miongozo ya michezo na itifaki za wizara za afya inahitaji kuwa wanariadha, maafisa, timu za kiufundi na wajumbe wa kamati ya kuunda mitaa waruhusiwe uwanjani wakati wa mchuano hiyo. Alihimiza Wakenya kushangilia na kusaidia timu ya taifa kutokana na faraja ya nyumba zao ambazo zitaruhusiwa moja kwa moja kwenye vyombo vya mawasiliano uwanjani. Alvin Kausai, Look Up TV.